Mimi vile wakati yenye nilipata mume wangu nilifurahi sana kwa sababu ni mlemavu mwenzangu. Tutaelewana kwa sign language, kwa lugha ya ishara. Natengeneza mzee yangu chai, naye anaenda kazi yake, ananiuliza masaa ya kuingia ni saa ngapi. Namwambia saa 2 au saa 1 ya kuingia kazi. Mzee anaenda kazi na mimi pia nafunga mlango, natoka ninakuja kazi.
Upungufu wao ndio chanzo cha kupatana kwao. Zavida Kagoji na mumewe Charles Kamunyu ni walemavu wa kusikia. Wamerauka mapema ili kuwahi kazini. Guu kwa guu wanapiga gumzo kwa ishara, ikiwa ni mbinu yao ya kutafuta sahali ya kuwepesisha safari yao. Na wanapofika kazini wanaagana huku kila mmoja akishika njia yake. Japo wawili hawa wanafanya kazi katika kampuni kubwa zaidi ya usafirishaji maua nchini ya Oserian, majukumu ni tofauti. Charles ni seremala ilhali Zavida hutumika kufunga maua.
Sijawahi feel kama mimi ni deaf, kama naweza kosa kufanya, yani naweza kuwa mlemavu na ninafanya kazi. Hapana, nilikuja na nikapata wenzangu, marafiki wa kusikia na tunafanya kazi nao pamoja na nina feel niko comfortable ya kufanya kazi.
Hili likiwa ni eneo mojawapo tu la kiwanda hiki cha maua, ishara zitele kuwajuza wageni au hata wafanyikazi wenza kuwa ni shirika linaloajiri watu wenye ulemavu na kuzingatia haki zao. Lina jumla ya wafanyikazi 4500.
Ulemavu wa kusikia tunaona ndio more accommodated kwa sababu then hakuna, kwa sababu kazi yetu mingi ni ya mkono. Kwa hivyo itakuwa ngumu kuleta mtu ana ulemavu wa mkono ama ulemavu wa mguu ama ulemavu wa matembezi. That's why tuna mtu aliye na ulemavu wa kutosikia anakuwa easy ya kufanya kazi na yeye hapa.
Zavida na mumewe Charles wakiwa ni wawili tu kati ya wafanyikazi 68 walioajiriwa hapa licha ya ulemavu wao, ikiwa ni kampuni iliyogundua siri kuu kuwahusu.
Kunahitajika umakini fulani wa kufanya kazi na tunaona kuwa wana uzuri sana kwa kazi ya mkono, ndio maana tunawapatia hapa sana. Tukiwa compare na wale wanaosikia, efficiency zao za kazi ziko hata juu zaidi. Yeah.
Catherine Atieno pia ana ulemavu wa kusikia, hali yake si kiunzi kwake au kwa kazi yake.
Wakubwa hapa wangu wanaelewa sign language kidogo. Kama haelewi, mimi nitamwandikia karatasi mwelezee hapa sijaelewa, alafu anijibu na maandishi kama interpreter ako mbali.
Lakini ni vipi makundi ya watu hawa yalianza kuajiriwa kutoka kwa mtu mmoja mwenye ulemavu wa kusikia hadi kufikia watu 70?
Tulipowaingisha ilikuwa tusaidie that part of the community. But walipokuja, tulipoanza, kama tuseme our best employee hapa alianza kwa drip lines. It's in the production farm. But sasa tukaona bidii yake tukamleta hapa. So then we started observing that hawa wako na a particular skill that is good. Sasa tukaanza kuwa build up on that. Tungetaka kupata more of these people from the society so that then we can feel that we've actually impacted the society better.
Wanakiri kuwa changamoto za kupata ajira ni nyingi, huku nafasi zikiwa haba, takwimu za idadi zao humu nchini zikiwa zinatofautiana, lao likiwa moja tu kwa watu wenye hali kama zao.
Yenye yule mtu wa kawaida anafanya, hata mimi ninaweza fanya, na hata naweza fanya zaidi ya mtu wa kawaida kulingana na vile ninajua. Kwa hivyo ninasema disability is not inability.
Kila unapotunukiwa koja la maua, huenda usielewe ni juhudi zipi zilizochukuliwa kuweza kukufikishia wewe koja hilo la maua. Hata hivyo, kwa watu wenye ulemavu wa kutoweza kusikia kutoka hapa, wanajua kuwa Mungu hakupi kilema akakosesha mwendo, ndio kuweza kufanya kazi yao ambayo inaweza kupaza sauti zao. Saida Swaleh, Citizen Nipashe, Naivasha.